Niaba ya uongozi wa benki ya NMB, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa African Digital Bank Summit ambao ndio waandaaji wakuu wa mbio hizi za marathon kwa kutukaribisha sisi kuwa wadhamini wakuu wa Bima Marathon, mashindano yenye lengo ya kuhamasisha Watanzania kujiwekea bima mbalimbali na pia kuimarisha afya zao. Ndugu waandishi wa habari, nyie ni mashahidi kwamba NMB michezo ni jambo tunalolichukulia kwa uzito mkubwa, na ndiyo maana mara nyingi mtakuwa mashahidi tumekuwa tukidhamini baadhi ya timu mbalimbali ikiwemo timu ya taifa, timu ya mpira wa miguu ya Azam, timu ya Singida United, timu za jeshi na mchezo pia wa golf, mpira wa magogo ambao inaitwa cricket na mchezo wa kukimbia yani marathon ambao ndo tumeanza kwa mara ya kwanza. Ndugu waandishi wa habari, kutokana na hilo tumeingia makubaliano ya udhamini na the African Digital Banking Summit na tutatoa udhamini wa shilingi milioni 35 itakayotumika katika shughuli mbalimbali za maandalizi ya mbio hizi ikiwemo kununua t-shirt, kufanya maandalizi tofauti tofauti yanayohusiana na uendeshaji wa shughuli hizi kwa pamoja. Sisi kama benki tunaendelea kushirikiana na Watanzania katika maendeleo mbalimbali hususan kupitia michezo, na hivyo kurudisha sehemu ya faida ambayo benki inaipata katika kudhamini shughuli za kimichezo. Muhimu zaidi, hivi karibuni benki yetu ya NMB imeanza kutoa huduma za bima kupitia matawi yake yaliyosambaa nchi nzima, na tutakuwa bega kwa bega kwenye kutoa elimu inayohusiana na bima, umuhimu wa bima na kwa nini watu waweze kujihusisha na bima. Na tumegundua kwamba shughuli hii au mbio hizi za Bima Marathon ni sehemu ambayo itatumika kwa kiasi kikubwa kuleta awareness na ufahamu zaidi katika shughuli za bima.
Bima Marathon itaitwa NMB Bima Marathon kwa maana NMB Bank wao ndio wamekuwa wadhamini wakuu. Lengo kuu la Bima Marathon la kwanza ni kuhamasisha afya za wafanyakazi, afya za Watanzania wote kwa ujumla, lakini vile vile ni kuweza kutoa elimu ya bima ama kuwafahamisha Watanzania wote kwa ujumla kwa habari ya uwepo wa bima, kuwepo huduma za bima, na hasa hasa ukizingatia kwamba NMB wamefungua ama wameanza bank assurance mwaka huu. Ni nafasi nzuri kwa Watanzania ama wakimbiaji wote ama familia ya Bima Marathon wote kuweza kunufaika na huduma hii ya NMB kutoa huduma za kibima popote pale kwenye branches za NMB Tanzania nzima, wanaweza wakaenda wakanunua bima za kila namna. Nipende kuwakaribisha Watanzania wote kuweza kukimbia katika mbio hizi za mwaka huu. Tunatarajia kuwa na watu wazima 3,500, ambapo katika hiyo mbio tutakuwa na kilomita 21. Hiyo ni watu ambao ni wakimbiaji haswa, lakini tutakuwa tuna kilomita 10 tunaita corporate run ama corporate walk, kwa maana ya kwamba watu wataweza kutembea kwenye hiyo kilomita 10, lakini wataweza kukimbia pia. Lakini hatujawasahau watoto kwa sababu ili kuweza kutengeneza ufahamu wa watu juu ya bima ama kuelimisha watu kwamba NMB anatoa bima, tunaanza na watoto. Wanapojua kwamba NMB anatoa bima, watakuwa wakijua hivyo, lakini vile vile afya zao zitakuwa ni njema kwa sababu wanafanya mazoezi. So tutakuwa na mbio ya watoto ya kilomita 5, lakini mbio hizi zote katika hawa watu wazima 3,500 watapewa, wakimbiaji wote watakaomaliza mbio watapata medali. Watoto pia ambao tumelenga kutoa na watoto 500, na kila mtoto ambaye atakuja kushiriki ni lazima awe amekuja na mzazi ama mlezi, ama matron ama patron kutoka kwenye shule zao.